Kumwombea hapa sasa hivi hatohubiri mchungaji. Mfungeni kwa damu ya Yesu, alafu akae pale asikilize, yasikilize Injili. Yakiwa anasikiliza Injili yatakuwa yanaungua. Mahafu mnakuja kuomba kwa neno moja tu yanaondoka. Sasa mimi linakuja wazo, likija wazo nalizungumza. Nilikuwa sielewi kama mimi ni nabii. Ila toka zamani, toka nikiwa sijui Mungu, sielewi chochote, ilikuwaga hivyo. Ilifika kipindi mimi hata nilivyo zamani bado tuko walevi. Mpaka kwa walevi huko wakawa wanasema huyu ni mchungaji wetu sisi walevi. Wakawa naimba na wimbo, kwa neema ya Mungu tumekuwa kama tulivyo, kwa neema ya Mungu. Hapo mmeelewa sasa, wanakuimbia kwamba wewe ni mchungaji wao. Maanake kipindi hicho ilikuwa ukimwambia mtu kitu kinatokea. Lakini sasa wewe ni mlevi. Ila Mungu anakutumia hivyo hivyo. Kwa hiyo kinywa cha kinabii huwa ni cha kuzaliwa. Na mtu mwenye kinywa cha namna hiyo pia akikutamkia mabaya yanatokea kweli, sio utani. Palano zokota makaraba hazota baladesha. Leo sitakuwa na muda mrefu sana hewani. Leo nilikuwa nataka kuwasalimia tu na kuambia vipindi vyetu vimeanza rasmi. Tutakuwa na vipindi mfululizo kila siku. Tulisafiri, Mungu akaturudisha salama, akatulinda njiani, tukafanya huduma. Sasa tumerudi. Na kwa sababu tumerudi, tutakuwepo mtandaoni karibu kila siku. Leo nataka niwabariki tu. Kesho tutakuwa na kipindi mchana na jioni, mchana na usiku, mchana na usiku. Tutaendelea hivyo. Tutaendelea hivyo namna hiyo. Na kwenye hiyo group la watumishi wa Mungu, kuna mtu ameuliza swali huko?
Aliuliza kwenye, maana niliweka kwenye group la kanisa. Aliuliza swali.
Ameulizaje?
Shalom, ninalo swali. Wakati huwa nafunga, maybe niseme nafunga siku 4 na matatu. Mbona usingizi wangu haukuji? Mimi nikifunga silalangi, sionangi usingizi, nasikia tu kuamka kuomba.
Aha. Mnakumbuka tulifundisha kitu kinaitwa prophetic insomnia.
Ndio.
Insomnia ni ugonjwa wa kukosa usingizi. Alafu kwa watu wa duniani. Lakini ukipewa upako wa kinabii, ghafla usingizi wako unakuwa haueleweki. Unaweza ukapata usingizi mchana, halafu usiku usiupate, au unaweza ukapata usingizi usiku, au kuna usiku unaweza ukapita bila usingizi kabisa. Sasa kwenye huduma ya kinabii ukiona hauna usingizi, kuna kitu cha msingi Mungu anataka azungumze na wewe. Kaa kwenye meditation. Kaa tafakari kwenye meditation. Ukianza kuombewa upako wa kinabii, upako wa kinabii huwa unaondoa usingizi. Unaondoa usingizi. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye kutafakari. Nafikiri tutakuja kuwafundisha pia na namna ya kutafakari. Ukikaa kwenye meditation, maana yake unakaa kwenye utulivu, unaomba, unasoma neno. Kwa wasomaji wa neno, unaweza ukasoma neno, ukisoma mahali pako kafika kipindi unasikia mwili unasisimka, maana yake Roho Mtakatifu tayari anakugusa kwamba unaweza ukaendelea kutafakari hapo. Unafunga Biblia yako, unaanza kutafakari. Maana yake unakosesha usingizi ili uipate taarifa iliyopo kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia uombe. Manabii wengi huwa hawasinzii. Kwa sababu kwanza usingizi ni adui mkubwa wa meditation. Kwa mfano mtu anaenda kwenye meditation alafu ana usingizi mwingi. Akikaa tu namna hii kwenye utulivu, labda ni ya kukaa au ni ya kulala. Tena hiyo ya kulala ndo hata sijaribu kama na usingizi. Maana yake atalala, ataota ndoto badala ya kuona maono.
Sasa ndoto inakuwa utaona mambo machache kwenye maono, unaweza ukajicontrol kwamba nataka nione na kitu fulani. Ukikiwaza kile kitu unaanza kukiona. Unakumbuka Farao alivyoota ndoto, alikosa usingizi. Maanake kuna message Roho Mtakatifu alikuwa anamuonesha, kuna message hujaipata mpaka uipate ile message, akakosa usingizi wake ukaondoka. Kwa mfano, ukaota ndoto ukasikia unatoka kwenye ndoto una hofu, alafu usingizi unaondoka. Hiyo message ni unatakiwa kuishughulikia haraka, uipate tafasiri ya hiyo ndoto haraka, alafu ulishughulikie haraka. Ndio maana umepewa hofu, ili kusudi utakapotoka hapo ukifuatilia hichi kitu. Sasa kukosa usingizi ni dalili mojawapo ya kwamba kuna kitu Mungu anataka azungumze na wewe, ni kitu cha haraka.
Amen.
Mfano, ile siku tunaenda Mwanza tukapata ajali, sikusinzia mpaka asubuhi.
Ndio.
Nilikuwa nachezea simu tu. Sasa ni makosa kuchezea simu. Baadaye nikaanza kusikiliza nyimbo za kuabudu kwamba labda niombe nilale. Hakuna usingizi haukuja mpaka asubuhi. Sasa kwa sababu nimekaa usiku, sijapata muda wa kutafakari ili niweze kuiona hii ajali. Ile naaga kwamba tunaondoka sasa mchana, tunaenda kupanda gari la jioni. Nikapata baridi pale pale, nikaanza kutetemeka. Manake ile ishara hukuielewa ya rohoni, sasa unaletewa ishara ya mwilini. Nikaanza kutetemeka. Basi lilipopinduka ile asubuhi, baridi ya namna ile ile ikaja saa 11 za alfajiri. Nikagundua jana Mungu alitaka kuzungumza na mimi, lakini sikuwa tayari kusikia. Sasa unakuja kukumbuka, lakini ni too late, umeshachelewa.
Na simu imecrack, nikakumbuka ile iliyotokea madhabahuni, nikasema hii leo imecrack na haijafanya kitu chochote. Kwamba simu inapata crack iko tu mfukoni. Ikatolewa ina crack. Nikawaza au kuna nini, mimi nikawaza kama siku ile madhabahuni ilianguka simu hapo ikawa ni prophecy. Hapa kuna nini?
Lazima kitu kitokee. Unaona hapo kwamba nimeweka simu, nakuja kuitoa mfukoni, afu ina kireki sehemu zote kwenye kioo.
Kweli
Kwenye mfuko tu umeiweka kwenye mfuko wa suruali.
kumbe gari inakuja kioo kile cha kwetu hapo ndio kinakuja
Kinakuja kuvunjika vunjika. Maanake ninaonesha, maanake ni prophecy, nimekaa kwenye kioo kwamba hichi kioo kitavunjika vunjika. Siku moja kuna nabii mmoja nani, Prophet Bushiri, akawa anatoka kwenye maombi. Akawa na vijana wake. Akajikwaa, akadondoka. Mungu akazungumza na yeye. Sasa wale wanamwambia sorry sorry, anamwambia akawaambia hivi, msiseme sorry, sema I receive. Manake
Na kuanguka na kuinuka.
akawapa tafasiri ya kuanguka kwake kwamba maadui wao wataanguka.
Enemy shall fall.
Manake kile kitu ambacho Isaya, ukisoma Isaya 8 mstari wa 18 anasema mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli. Ishara maanake ni mfano. Kwa maisha yako kwenye prophetic Mungu anayafanya kama mfano, kama ishara. Ishara ni alama. Kuna watu wanasema alama ya barabarani. Kuna ishara. My God. Lazoko shakata bagaduza manta rabaya mezura bahato ramanta rabagadusi. Isaya 8:18. Huyu hapa ameiweka. Mimi na watoto hawa tuliopewa na Bwana, niliopewa na Bwana ni ishara na ajabu. Sasa Isaya, watoto waliopewa na Bwana si watoto wa kiroho sasa?
Ndio.
Kwa sababu Isaya hicho kitabu chake alichoandika kilikuwa kinaitwa chuo cha nabii Isaya, kwa sababu alikuwa na chuo cha kwake anafundisha unabii. Gombo la chuo. Hiyo ilikuwa ni gombo la chuo, maana yake ni mkusanyiko wa maono yake aliyoyaona wakayaandika hapo.
Madula bazakataba. Kwa hiyo ukiona usingizi unaondoka, kuna kitu Mungu anataka azungumze na wewe. Unakumbuka yule mfalme ambaye alimweka Danieli kwenye tundu la simba. Hakusinzia. Hakulala kwa sababu Mungu anazungumza naye. Mungu anataka azungumze naye. Lakini unakumbuka kwa habari ya nani? Ya kipindi cha Esther kwa Mordekai. Mfalme Ahasuero alikosa usingizi ghafla.
Ndio.
Kumbe kuna watu wana haya ili Mordekai apande cheo. Mtu akakosa usingizi. Na mimi nitakuombea leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale watu ambao wanatakiwa kupandisha cheo kwenye kazi yako wakose usingizi leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na nitakuombea wale watu ambao wanatakiwa wakupe mtaji wasilale. Na nitakuombea leo. Unajua kuna watu hawapati prophecy, hawapati kwamba Mungu anazungumza nini kwa sababu wanasinzia sana. Sasa nitakuombea leo. Kuna mtu ambaye ameandaliwa awe mme, ila anasinzia sana, hawezi kuona. Sikiliza, mimi wakati nataka kwenda kuoa, kwamba nataka kwenda kuchumbia, nilimaliza wiki 2 bila usingizi. Kumbe kule walikuwa naomba hivi, yule ambaye Mungu umemwandaa kwa ajili ya kuwa mme, hakuna kulala kwa damu ya Yesu. Vitu vyake vyote visimame kwa damu ya, hakuna kulala. Kama ni mtumishi wa Mungu afanye tu kazi akitoka madhabahuni, hakuna kulala, hakuna amani. I say, acha bwana, damu ya Yesu nafanya kazi. Na walifanya vizuri kwa sababu sikuwa na mpango wa kuoa kwa kipindi hicho. Wakakamata mtu akaacha kusinzia. Nakumbuka nilikuwa na semina. Unajua mpaka nilikuwa nalia. Kasema nimeugua, nimefanywa nini? Nina tatizo gani mimi jamani? Kulikuwa na kijana fulani hivi tulikuwa yeye alikuwa anahudumia hapo kanisani. Unamwangalia amesinzia masaa yote. Wewe umekaa kitandani, unawaza, wazo limegeuka limekuwa moja tu. Yaani unawaza, na unajua ubaya zaidi kwamba huyo binti ambaye sasa namuwaza sijawahi kumchumbia, sijawahi kumueleza chochote. Sasa kwa mawazo yaliyokuja hapa, yani nikimaliza mwezi mzima hatujafunga ndoa itakuwa changamoto kwangu. Lakini zamani ulikuwa unamuona tu. Unamuona, mnapishana, mnasalimiana, unamuona wa kawaida tu. Walipo switch kwenye maombi, hamna usingizi. Kwa hiyo kukosa usingizi kuna kitu Mungu anataka azungumze na wewe. Kama ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye huduma ya kinabii, ataipiki haraka tu kwamba kuna kitu hiki cha namna hii Mungu anataka azungumze. Kama hajui chochote, Bwana anaweza akalileta hata kwa namna nyingine, kama lilivyokuja kwa Ahasuero. Akaanza we hamna usingizi, wakaleta watu wa kumpigia ngoma, labda kwamba mfalme labda na mawazo, wale wampigie ngoma, akasema ngoma hazitaki. Baadaye likaja wazo kwamba hebu vitabu vya tarehe vya kumbukumbu ya wafalme visomwe. Wakasoma, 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 wakakutana na mtu aliyewahi kuripoti habari za watu wanaotaka kumuua mfalme. Akasema huyu mtu alitendewa nini? Hakuna kitu alichotendewa.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu Mungu azungumze nao kwa mamlaka jina la Yesu. Mazoko shakatabaladuza. Kukosa usingizi prophetically huwa ni kuna message ambayo hujaipata, Mungu anataka uipate.
Lakini hiyo pia inakuwa ni kama dalili.
Yeah. Ila kwenye huduma ya kinabii ukishapewa upako wa kinabii itakuwa yani hautaelewa maisha yako. Kuna siku unaweza kuwa na usingizi kabisa, kuna siku zinaweza kupita hata mwezi mzima hamna usingizi.
Sasa baba, hapo niulize swali. Kwa sababu mimi zamani nakumbuka hata nikiwa shule. Nilikuwa natokea hivi, mnaweza mkawa mmekaa hivi labda yani mpo nyumbani sasa, yani mmechoka, mnasema tukalale. Na ile mnapiga hivi story na wenzako, mnashangaa wengine wote wamesinzia. Yaani unabaki huko hiyo, unaweza ukakaa hivi kitandani wamesinzia hata saa 4. Wewe unakuja kupata usingizi labda mpaka saa 8 hivi. Huko tu unakuwa unawaangalia wamelala. Kesho tena mkienda hivyo hivyo mnaweza mkawa mnaongea hivi, mnashangaa wenzako wameshaanza tayari
Unapata usingizi hiyo saa 8 alafu unawahi kuamka.
Nilikuwa sielewi kwa nini. Unakaa muda mrefu hauna cha kufanya.
Kwenye huduma ya kinabii inakuwaga hivyo. Nataka tuombee watu. Mimi hapa kabisa usingizi sijawahi uelewa kabisa, naweza pata mchana kidogo. Ya kama kuna kitu Mungu anataka azungumze, ongeza muda wa kutafakari. Na nafikiri hapa tuje tuwafundishe watu namna ya kufanya meditation. Nimeandika vitabu 9 vya kufanya meditation. Tawafundisha mbinu nyingi mno na nitawaelekeza hata kama mtu ajui atajua tu. Tutaanza taratibu taratibu taratibu, watu watajua kutafakari. Ngoja tuombe sasa. Rehema Sanga. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nakushukuru kwa ajili ya Rehema Sanga kwa damu ya Yesu. Ninaiombea huduma yake kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Mungu mkumbuke kwa sababu ya mazingira aliyopo. Baba, asikate tamaa kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Msaidie kwenye mahusiano, msaidie kwenye huduma. Mtumishi wako yuko njia panda, haelewi achague kipi, aendelee kwenye lipi. Mtetee, msaidie e Bwana, kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Unasema naye mambo mengi, lakini mazingira hayafai kuyazungumza yale anayoyaona kwa sababu ya watu waliomzunguka. E Bwana, amekuwa akipeleka taarifa, akiwapelekea watu taarifa, taarifa zile zinageuka, anaanza kusema vibaya. Mungu mtetee mtumishi wako, msaidie kuanzia leo. Neema yako na nguvu zako zikawe juu yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka prophetic direction kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu kuanzia sasa. E Bwana, neema yako na nguvu zako zikawe juu yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, angalia ataki ambayo ameipata kwenye ulimwengu wa roho, akijaribu kufunga anaanza kupata shida sasa hivi. Kipindi cha nyuma alikuwa akifunga anafunga vizuri, lakini sasa hivi anaanza kupata shida kwenye kufunga. Baba, naachilia roho ya neema na maombi juu yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu ikawe juu yake kwa jina la uweza la Yesu. Leo nimesema leo nawaombea tu, alafu kesho nitatabiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu nawabariki watumishi wako wote wanaosikiliza ujumbe wako huu. Neema yako ikawatembelee kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule ambaye anahitaji direction kwenye ulimwengu wa roho, Mungu nenda kampe direction kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali anaposalia, Mungu nenda kampe hekima ya namna ya kuishi na hao watu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anayeumwa, natuma neno la uponyaji pale alipo kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, kumbuka uliniambia John, heal my people. Kwa jina la Yesu mimi natamka na wewe unaponya. Baba, ninatuma neno la uzima kama ilivyoandikwa Zaburi 107 mstari wa 20, hulituma neno linaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Ninatuma neno la uzima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu ikaendelee kuonekana kwa jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kwa wale ambao wanajifunza huduma, unahitaji mafunzo zaidi kwa ajili ya watumishi wa Mungu, unaweza ukatuma message inbox, utawekwa kwenye group. Mungu akubariki in Jesus name.